Shalom, shalom watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninataka nikualike kwenye kongamano la kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya maisha. Ni Jumamosi ya wiki hii na Jumapili tarehe 25 na tarehe 26. Karibu sana mtu unayenisikia mahali popote ulipo. Sisi tuko hapa Arusha, ni maeneo ya Njiro TANESCO, eneo linaitwa kwa Tembo. Karibu sana. Tunaanza Jumamosi saa 10 kamili tunakuwa tumeanza na tutamalizia siku ya Jumapili kwenye ibada ambayo inafanyika mahali hapa. Karibu sana mtu wa Mungu. Njoo tumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ni mweza, yeye anaishi, yeye anajua tulikotoka, anajua tunakoelekea. Uweza wake ni wa ajabu, ni wa kushangaza. Tumeona tumeanza Januari na mpaka sasa ni mwezi wa 9. Ametulinda, ametuhifadhi. Kuna mahali tuliumwa, tukalia akatuponya. Kuna mahali tulitaabika, tukamuita akatuitika. Na sisi hapa tuna afya, tuna nguvu, una uhai mwana wa Mungu, bado damu yako inatembea kwenye miguu kwenye mwili wako. Bado una nguvu, bado unaweza kusema, bado unaweza kuongea, bado unaweza kupumua. Njoo tumshukuru Mungu kwa uweza wake na rehema zake na huruma zake na fadhili zake na neema na zawadi ya maisha aliyotupa. Karibu sana msikilizaji unayenisikiliza, karibu sana, ninakukaribisha usije ukakosa. Kwa wewe ulioko mbali, be connected, kuwa connected na maombi haya. Ukiweza kufunga, funga mwana wa Mungu kwa hizo siku mbili. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kipekee ya zawadi ya maisha aliyotupatia, ambayo ametupa uzima na afya. Na katika wewe unayeumwa usikose, njoo, kwa sababu katika kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumuhimidi Mungu na kumwambia Baba ninakushukuru, ukaonyesha ule moyo wa shukrani, uwaga kuna uponyaji. Uwaga kuna uponyaji. Mbebe ndugu yako anayeumwa, mbebe mtu yeyote ambaye ni mdhaifu. Wewe mwenyewe kama unajisikia, njoo mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya uzima wangu, na Mungu atamimina roho wake na utapokea uponyaji. Ninakukaribisha sana, karibu sana. Amen.